الأنبياء وإمام المرسلين الذي أرسله الله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله وسراجا منيرا، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الدرس الرابع، السنة الثانية من الهجرة، غزواتها غزوة قينقاع. Darsa ya nne katika darsa yetu ya asira an-nabawiyya, sira na historia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika mwaka wa pili hijiria, ghazawatuha, vita vyake, vita alivyopigana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha vile vile ghazwatu Qainuqa, vita vya Qainuqa. Unasema muallif hapa, fi sanati thaniyati min alhijra, katika mwaka wa pili tangu kupewa, tangu kuhama, tangu hijra. Fi sanati thaniya, katika mwaka wa pili min alhijra, kutoka hijra ya Makka kwenda Madina. Hadathat ghazwatu Waddan. Na darasa ya tatu ukuwepo haikwisha kwa nini? Kulikuwa na kizuizi? Kulikuwa na tatizo lolote tukumaliza, sio? Na sisi hatukumaliza kwa nini? Ghazwatu Waddan, vita vya Waddan. Waddan ni kitongoji kilichopo baina ya Makka na Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda Waddan akiwa na masahaba 60 kwa lengo la kwenda kuukinga na kuuzuia msafara wa Makuraish, lakini hakuudiriki. Ulikwenda mpaka Waddan, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwepo katika msafara huo, na ndio maana ikaitwa ghazwa. Ghazwa ni kikosi chochote cha kivita ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alishiriki, inaitwa ghazwa katika wakati wake sallallahu alaihi wasallam. Na kikosi chochote cha kijeshi ambacho kimetoka kwa ajili ya kupigania dini ya Allah tabaraka wa taala katika wakati wake, lakini yeye hakwenda, inaitwa saria. Kwa hiyo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwepo na saria 47 na ghazwa 27. Ghazawati zake zilikuwa ni 27, vita alivyoshiriki yeye, na sarawat au saraya zilikuwa 47, jumla 74. Lakini ikisema ghazwa isijekachukuliwa kwamba ni lazima kuwe kumepatikana mapigano. Kuna ghazawat ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amehudhuria, lakini hakukuwa na mapigano, ima kwa sababu hawakukutana na maadui au maadui walikimbia au kuliingia sulhu baina yao. Lakini tunachokizungumza ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa ajili ya mapigano pamoja na masahaba zake dhidi ya makufar, inaitwa ghazwa. Unafahamu?
Hili tumelieleza katika darasa iliyopita. Na idadi ya ghazawat ni 27 na saraya ni 47. Sasa katika mwaka wa pili hijiria kulitokea tukio hili la Waddan. Waddan ni kitongoji kilichopo baina ya Makka na Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka na watu 60 kwa ajili ya kwenda kukinga msafara wa Makuraishi, lakini hawakuupata msafara huo. Wa Buwaq, kadhalika vita vya Buwaq. Buwaq ni jabali liko sehemu za Yambu, Yambu sehemu za baharini, kwa upande wa Madina unakwenda mpaka baharini kiasi cha kilomita la basa biha, kiasi sijadhibiti kilomita ngapi, si mbali sana, sidhani kazi inafika kilomita 100. Kuna sehemu inaitwa Yambu. Sasa kuna mlima au jabal inaitwa Buwaq. Mtume sallallahu alaihi wasallama aliutokea msafara, alitoka na msafara wa watu 200 kwa lengo hilo hilo la kuzuia msafara wa Makuraish, lakini pia hawakuupata. Wal-Ushaira, Al-Ushaira ni bonde lililo karibu na Yambu vile vile. Kuna watu bonde au wangwa uliopo karibu na uliopo sehemu ya Yambu. Mtume sallallahu alaihi wasallama alitoka na watu waliopanda vipando ni farasi takriban watu 250 kwa ajili ya kwenda kuuzuia msafara wa Makuraishi. Wa Badrul Ula, na pia vilipatikana vita vya Badri vya mwanzo. Al-Badrul Ula, Badru, vita vya Badri al-Ula, Badri ya mwanzo. Badr ni jina la maji yaliyopo baina ya Makka na Madina, na vita hivi vinaitwa vita vya Ghazwatu Safwan, Badri ya kwanza ile. Wa Qarqaratul Qadri, Qarqaratul Qadri ni jina la mahali karibu na Madina. Walam yaqa fil jamii harbun, na havikupatikana, havikutuka, yani havikutokea katika sehemu zote hizo vita, mapigano hayakutokea. Wa fiha, na katika mwaka huo wa pili, hadathat ghazwatu Badrin al-Kubra, ndio vilitokea vita vya Badri vile ile kubwa ambayo hutajwa kwenye Qur'ani na Sunna. Mwaka huu wa pili ilitokea Badru al-Kubra wa Qainuqa, na vita vya Qainuqa, wasawiq, na vita vya Sawiq. Tayib, ataeleza nini maana Qainuqa. As-Sawiq ni ule unga laini katika unga wa ngano na shairi, umesagwa vizuri kabisa, kwa laini kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallama alitoka katika vita hivi vya Sawiq akiwa na msafara wa watu 200. Washirikina waliposikia habari za kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, harabu, wakakimbia, na walikuwa wamebeba sawiq, ngano ile, unga wa ngano. Faalqauhu wa hum haribun, wakautupa na hali ya kuwa wao wanakimbia. Wamefanya hivyo kwa ajili ya kukhafifisha mizigo waweze kukimbia zaidi. Vita hivyo vikaitwa kwa jina hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwashambulia Banu Qainuqa baada ya Ghazwat al-Badri, kwa sababu wao walivunja ahadi, kwa sababu kama atakavyoeleza kwamba Qainuqa, Banu Qainuqa ni Mayahudi wa Madina. Anasema wa Qainuqa, Qainuqa qaumun min Yahudi al-Madina, ni watu miongoni mwa Mayahudi wa Madina. Qainuqa qaumun min Yahudi al-Madina, Qainuqa ni watu Miongoni mwa Mayahudi wa Madina. Adharu al-adawata lilmuslimin, waliodhihirisha uadui kwa Waislamu. Waqalu ma ahadu rasula alayhi sallallahu alayhi wasallam, na wakafanya khiana kwa yale walioahidiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam juu yake. Waliingia mikataba, wao wakavunja mikataba hiyo, kama ilivyo shani ya Mayahudi, si wa kweli, ni watu wa khiana. Walifanya khiana, wakavunja hishma ya mmoja katika mabwana wa Kiansar. Allah tabaraka wa taala akateremsha kauli yake, wa imma takhafan, na imma ikiwa unaogopea, min qaumin khiyanatan, ikiwa unaogopea kwa watu hao khiana yoyote, fambidh ilaihim ala sawa, basi itupilie mbali ahadi yao, tupilie mbali, usitaki tena kuendeleza na ahadi zao, na hali ya kuwa wao si waaminifu katika hilo. Kwa hiyo tupilia mbali ahadi yao. Inna Allaha la yuhibbu lkhainin, kwa hakika Allah tabaraka wa taala hawapendi wenye kufanya khiana. Maadamu wao wamefanya khiana, hawakutaka kutimiza ahadi, na wewe una hofu kwamba ahadi zao haitatimia, tupilia mbali ahadi zao, usiwapatilize, kwa sababu Allah hawapendi wenye kufanya khiana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakusanya wale viongozi wao, akawatahadharisha mwisho mbaya unaowapata wenye kufanya dhulma. Faraddu raddan qabiha, wakajibu majibu mabaya kabisa, wakajibu majibu machafu. Faanzala Allahu, Allah akateremsha, qul lilladhina kafaru satughlabun, sema uwaambie wale waliokufuru mtashindwa. Tuhsharuna ila jahannam, na mtakusanywa kwenye jahannam. Waambie mtashindwa na mtapelekwa kwenye jahannam. Wabisa almihad, na uovu wa tandiko au uovu wa mahali pa kulalia ni hapo kwenye jahannam. Mahali pa kulala paovu kabisa ni kwenye jahannam. Sasa wewe utapelekwa kwenye jahannam ulale hapo. Qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata, hakika imepatikana kwenu nyinyi alama kuhusiana na yale makundi mawili yaliyokutana. Fi'atun tuqatilu fi sabilillah, kundi moja linapigania dini ya Allah au njia ya Allah. Wa ukhra kafira, na kundi jingine kundi la kikafiri. Kuna aya ndani yake, kuna muujiza na kuna ishara za wazi. Yarawnahum mithlaihim ra'ya al-ain, wanawaona wao wale makufari, wanawaona wao, wanawaona Waislamu ni mara mbili, mifano miwili, wanaona mara mbili kutazama kwa macho. Wallahu yuayidu binasrihi man yasha, na Allah humtia nguvu kwa nusra yake yule anayemtaka. Kwa hiyo katika njia iliyotumika ya kuwatia hofu makufar, wakiwatazama Waislamu wanaona wako wengi, mbona wako wengi, na wakati wao ndio wengi. Lakini sasa ile Allah tabaraka wa taala atakuwatia hofu wao. Inna fi dhalika la'ibratan liuli al-absar, na hakika mna katika hayo mazingatio kwa wale wenye macho, wenye kuona, yani wenye utambuzi. Kwa hiyo haya ndio yaliyotokea. Wa adhhara ba'dhu almunafiqina alwalaa lilyahud, na wakadhihirisha baadhi ya wanafiki urafiki ni Mayahudi. Waqala raisuhum Abdullah ibn Ubay, yani ibn Salul, akasema yule kiongozi wao wanafiki Abdullah ibn Ubay, inni rajulun akhsha ad-daira, mimi ni mtu ninayeogopa mzunguko mbaya, kwa maana mambo yataturujia sisi, Tutaangamia, tunaogopa maangamivu. Faanzala Allahu ya ayuha alladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan-nasara awliya, kateremsha Allah kauli yake, enyi mlioamini msiwafanye mayahudi na manasara kuwa ni marafiki. Baadhuhum awliyau ba'd, baadhi yao ni marafiki wa baadhi nyingine, yani wao wenyewe kwa wenyewe ni marafiki. Waman yatawallahum minkum, na yeyote atakayewafanya marafiki wao miongoni mwenu nyinyi, fa innahu minhum, hakika yeye ni katika wao. Inna Allaha la yahdi alqawma adh-dhalimin, inna Allaha la yahdi alqawma adh-dhalimin, hakika Allah hawaongozi watu madhalim. Fatara alladhina fi qulubihim maradun yusari'una fihim, utawaona wale ambao mna katika nyoyo zao maradhi wanakwenda haraka kwao, wanawakimbilia wao. Yaqulun, wanasema nakhsha an tusibana daira, tunaogopea, tunachelea kutupata sisi maangamivu. Faasa Allahu an yatiya bilfath, huenda Allah akaleta ushindi, au amri min inde, au kuleta amri kutoka kwake. Fayusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin, wakapambaukiwa kwa yale walioyaficha katika nafsi zao, hali ya kuwa ni wenye kujuta. Kwa hiyo haya ndiyo yaliyojiri kuhusiana na kadhia ya Banu Qainuqa, kadhalika na munafiqun. Athalith, fahasarahu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, akawazingira wao Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fahasarahum, akawazingira wao ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam 15 laila, ni siku 15, yani siku 15 wakawa wamezingirwa katika mji wao, hakuna kinachoingia wala hakuna kinachotoka, marufuku kuingia mtu yoyote kutoka yoyote, kadhalika marufuku kuingiza chochote kutoa chochote. Wakafanyiwa muhasara watu wa Banu Qainuqa ila an a'jazahum, mpaka alipowatopea, yani akawa amewashinda nguvu. Sasa ikawa nguvu zimewaisha, ila an a'jazahum, mpaka alipowashinda wao. Wa adkhala fi qulubihim ar-ru'b, na akaingiza katika nyoyo zao hofu. Fatalabu minhu an yatrukahum, wakamtaka wao sasa, watalabu minhu, wakamtaka wao, wakamtaka yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam an yatrukahum, awaache, wakamtaka tuache ya Rasulullah, wa ya'khudha amwalahum, na achukue mali zao, basi mali zetu chukua. Faqabil, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakubali. Wataradahum min almadinati ma'a nisaihim, na akawatoa wao Madina pamoja na wake zao. Wa akhadha almuslimuna amwalahum wa husunahum, na wakachukua Waislamu mali zao na ngome zao, ile miji yao ambayo iko ndani ya hisni wakaichukua Waislamu wakaimiliki. Walam tamdhi sanatun hatta matu kulluhum, na haukupita mwaka mmoja mpaka wakafa wote. Banu Qainuqa wote waliangamia, walikufa. Ukitaka kujua habari zao soma sura inaitwa Suratul Hashri. Ukisoma Suratul Hashri utapata habari za Banu Qainuqa kama Allah tabaraka wa taala alivyozielezea katika sura hiyo. Wale ndio waliotolewa katika mji wao wakenda wakafia mbali huko, mwaka hukupita walikufa wote. Hiyo ndio habari ya mwaka wa pili Hijiria, na hiyo ndio habari ya vita vya Banu Qainuqa. Walifanya jeuri kubwa sana, kwa walifanywa ijla, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatoa katika mji. Katika watu waliopewa amri ya kuwasindikiza kuwatoa alikuwepo Ubada ibn Samit, akawapeleka mpaka sehemu moja inaitwa Adhriat. Kuna sehemu inaitwa Adhriat, Ambayo ni katika nahwu inakuwa mulhaq ya jamu muannath salim kaadhri'at fihi dha aidan qubil. Huko adhri'at ndio wakapelekwa, na haukupita mwaka isipokuwa waliangamia wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam ile sahami ya dhawil qurba akawapa Bani Hashim na Bani Muttalib, na hakuwapa Bani Abdi Shams wala Naufal, hakuwapa Bani Naufal. Akawaita Banu Hashim akamwambia chukueni ile dhawil qurba. Akawaita Bani Hashim, Bani Abdul Muttalib akamwambia chukueni. Bani Abdul Muttalib, Bani Abdi Shams walipokuja na Bani Naufal akamwambia hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa akasema innama Banu Hashim wa Banu Abdul Muttalib wa Bani al-Muttalib shay'un wahid fil jahiliyyati wal islam, hakika hapana vingine Banu Hashim na Banu Muttalib, ni Banu Muttalib sio Bani Abdul Muttalib, Bani Muttalib wao ni kitu kimoja katika jahilia na katika Uislamu. Washabbaka baina asabi'ihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapachanisha baina ya vidole vyake, akaingiza vidole hivi kwenye vidole vingine, akasema hao ni kitu kimoja. Mnakumbuka kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamua kusema hivi? Kwa sababu wao ndio waliamua kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali zote, mpaka walipotengwa na watu wa Makka, pamoja na kuwa wengi katika wao walikuwa hawajasilimu. Banu Hashim na Bani Muttalib wakasema sisi tuko pamoja na mwanetu, twenda naye. Wakaingia naye chini, mpaka wengine watu wakawa wanakufa, wengine wanakula majani ya miti, wanakula magome kwa sababu hawana chakula. Lakini kwa kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto wao, wakashirikiana naye. Ama Banu Shams, kwa sababu wote hawa ni watoto wa Abd Manaf. Abd Manaf katika watoto wake Abd Shams na Naufal, Abdul Muttalib na Muttalib na Hashim. Ufahamu, tushatoa maelezo kuhusiana na jambo hili. Kwa hiyo akawapa Bani Hashim mali iliyopatikana kwa Banu Qainuqa, fai ilipatikana fai, kwa sababu hakukuwa na vita vyovyote, ikagaiwa khumsi au ile sehemu ya dhawil qurba wakapewa hao. Mfahamu? Naendelea mbele. Ad-darsu al-khamis ghazwatu Badri al-Kubra, vita vya Badri vile vikubwa, vita vikubwa vile vya Badri. Sasa ghazwatu Badri al-Kubra hiya al-Furqan, vita vya Badri al-Kubra ndio vinavyoitwa al-Furqan alladhi a'azza Allahu bihi al-Islam, ambavyo Allah tabaraka wa taala aliupa nguvu kwa vita hivyo, kwa sababu ya furqani hiyo Uislamu. Wa rafa'a manarata au manarahu, na warafa'a manarahu, na akainyanyua bendera yake, bendera ya Uislamu ikawa iko juu, rayatul Islam turafrifu, ikawa inapepea fil khafiqain, sio bendera ya Kiislamu ya Uislamu ikawa inapepea. Watamasa shirka, na akaifuta shirki, yani tamasa kwa maana ya maha wa darasa, akaifuta ashirk. Wa kharaba arkana, na akaziharibu nguzo za ushirikina, akavunja vunja nguzo za ushirikina. Kwa maana wale watu wakubwa walikuwa wana kibri katika kuwahami ushirikina wao na kupiga vita Uislamu, wakiwemo wakina Abu Jahali waliuawa katika vita hiyo, sio? Abu Jahali aliuawa katika vita hiyo. Wasababuha, na sababu yake, anna rasula sallallahu alayhi wasallama, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama kharaja, Liya'tarida 'iran liquraish, alitoka kwa ajili ya kwenda kuuzuia, kwa ajili ya kwenda kuukinga msafara wa Makuraish. Hili ndio lilikuwa lengo. Lengo ni kwenda kuufuata msafara wa Makuraish, raji'atan min ash-Sham, hali ya kuwa ni wenye kurejea kutoka Sham, kwa sababu wao wana rihlata ash-shita'i was-sayf, wana misafara ya kusi na kaskazi. Kipindi cha kusi kutoka kusini kwenda kaskazini, yani kutoka Maka wakielekea Sham, wanakwenda na upepo, au pengine bilaksi, wakati wa kwenda wanakwenda na upepo unavyoakisi, wakirudi wanarudi kwa sahali, upepo unakuwa unawasukuma kurudi katika miji yao. Lakini kipindi cha saif na kipindi cha shitaa, yani kaskazi na kusi, walikuwa wakisafiri, mara nyingine wakisafiri kwenda Yaman, kutoka Maka kwenda Yaman, wakaenda kuchukua bidhaa kwenye masoko ya Yaman, bidhaa mbalimbali zinazotoka Hindi na Sindi na Habasha zinakuja Yaman. Kwa hiyo watu wanakwenda Yaman kwa njia za baharini. Kwa hiyo watu wanakwenda kwenye masoko kule, wanakwenda kununua bidhaa, wanaleta Makka. Na kipindi kingine usafiri wakienda Sham, bidhaa kutoka sehemu mbalimbali, kutoka Rum, miji ya Rum, kwa sababu ilikuwa iko chini ya Warumi, kutoka miji mbalimbali, kadhalika kutoka Hindi na Faris na sehemu mbalimbali, bidhaa zinaletwa katika miji hiyo. Kwa watu wanakwenda kuchukua bidhaa wanaleta Makka. Sasa wanapokwenda Sham hawana namna ila wapite Madina. Wanapokwenda Sham hakuna njia nyingine ila wapite Madina au pembezoni mwa Madina. Na huku tayari wanafanya jeuri na kupiga vita Uislamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa anakusudia kuvunja nguvu zao za kibiashara kwanza, ile jeuri yao isiendelee, msipite huku. Kwa hiyo aliposikia misafara inapita, ndio maana akawa anaifukuzia, kama tulivyosoma hapo nyuma. Amekwenda Waddan, Buwat na Ushaira, Qarqaratul Qadri na sehemu nyinginezo, lakini hakuweza kuwapata. Sasa mara hii alituma msafara Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kwenda kuukinga msafara wa Makuraish unaorudi kutokea Sham. Wa kana ma'ahu 313 rajula wa 13 rajula, na alikuwa pamoja nao Mtume sallallahu alaihi wasallama watu 313. Lakini riwaya nyingi zinataja kwamba watu 300 na zaidi, 300 na zaidi na 10 na zaidi na bidha ashara. Kwa hiyo kutoka 11 mpaka 19 baina ya watu wa aina sampuli hiyo. Watu 200 na ziada walikuwa katika Ansar na waliobakia walikuwa katika Muhajirun. Kwa maana Ansar walikuwa wengi, wapanda farasi walikuwa wawili tu, kwa maana walikuwa wana udhaifu, kwa sababu ili vita viwe vikali wapanda farasi lazima wawe wengi. Lakini katika msafara wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wapanda farasi, sababu askari akiwa yuko juu ya farasi, wakati huo mtu akipambana akiwa yuko juu ya farasi anaweza kuchukua nafasi ya watu 40 na zaidi katika mapambano kuliko yule anapigana chini kwa miguu. Lakini ni watu wanaojua kutumia farasi na kupambana wakiwa juu ya farasi. Kwa walikuwa na farasi wawili na ngamia 70, na ngamia 70. Ikawa wanapokezana, wanapanda kwa zamu, wanapanda hawa alafu wengine wanashuka, hivyo hivyo mpaka wakafika. Aliyebeba bendera, aliyebeba liwa ya Waislamu alikuwa ni Mus'ab bin Umair al-Abdari, alikuwa ni min Bani Dar, ndio aliyebeba bendera ya Waislamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka na watu wa kiasi hicho. Falamma alimat Quraish Quraishun bidhalik, Makuraishi walipolijua hilo, walipojua kwamba kuna watu wametoka kufuata msafara wao. Walijuaje? Kwa sababu Abu Sufyan alipojua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfukuzia yeye, akamkodisha mpanda farasi anayekwenda haraka aende Makka akatoe taarifa kwamba sisi tunafukuzwa, kwa sababu msafara ule wa watu wa Makuraishi ulikuwa ukiongozwa na Abu Sufyan, ndiye alikuwa akiongoza msafara ule. Kwa hiyo akamtuma mtu, nenda haraka Makka, kimbia haraka. Ukiwa na msafara wa kawaida uliokuwa na ngamia waliosheheni mizigo, utachukua muda mrefu mpaka kufika Makka. Kutoka Madina mpaka kufika Makka takriban siku 10 na zaidi, takriban ni mapungufu kidogo, au siku 10 zenyewe au zaidi kidogo, kama itakuwa imezidi siku moja siku mbili. Lakini mpanda farasi anayekwenda kwa haraka anaweza kutumia siku 3, kwa sababu hana mzigo na anasafiri usiku na mchana pengine, kwa ni rahisi kufika. Akatuma mtu, nenda haraka Makka, kawafahamishe watu wa Makka kwamba sisi twafukuzwa na Muhammad na watu wake sallallahu alaihi wasallam. Walipopata taarifa hiyo wakapandwa na mori, mori wa kijinga, hamiyat aljahiliya, mori wao ukapanda. Mori inafahamika, eh? Wakawa wana hofu juu ya biashara zao kwamba sasa mambo yetu yataharibika, kwa nini huyu Muhammad tuchezea sisi? Kwa hiyo wakaitana haraka haraka, na hakuna mtu aliyebakia katika wale watukufu wao isipokuwa Abu Lahab tu. Akamtuma Al-As bin Hisham ibn al-Mughira na bwana mmoja akiitwa Umayya bin Khalaf, na yeye alitaka kubaki asiende vitani, lakini ikawa haikuwa hivyo, kwa sababu ishakadiriwa kwamba aende akafe kule, ilibidi aende, na alikuwa hapendi watu waende kule, kama atoa ushauri kwamba kwa nini si, baada ya kuja taarifa kwamba msafara umepona, sasa kwa nini watu tusibaki tu, watu washasalimika. Abu Jahali, inasemekana kwamba Abu Jahali akamwambia maneno ya ufedhuli sana, ambaye subiri, takuletea mkufu na vipuli na bangili na tutavaa na vikuku tavaa, alafu tutakuwa kule mtakuwa nyinyi mnashangilia mnapiga ngoma pamoja na wanawake. Wewe kaa tusiende. Jeuri kabisa Abu Jahali. Na yule naye akapandisha mori wake akasema haiwezekani, lazima niende. Sababu nafahamika kama mwanamke, haiwezekani. Kwa mori ukampanda akatoka na yeye. Kwa Makuraishi wakajipanga wakatoka kwa mori na bakara, wakatoka kwa kibri kabisa, wa riaa annas, riaa annas, kadhalika riaa annas, kwa ajili ya kutaka kuonyesha watu. Wakatoka kuelekea huko Madina. Faliadhin almuadhin, faliadhin almuadhin. Wa idh zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa qala la ghaliba lakum.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Tayib, Umayya bin Khalaf alikusudia kubaki asitoke, na sababu iliyomfanya asitoke, alikuwa amefanya umra ile ya kishirikina baada ya hijra kwa muda mfupi tu. Hadithi amepokea Imam al-Bukhari katika sahihi yake, alisimuliwa na Saad bin Muadh. Saad bin Muadh alikwenda umra, sasa akakutana na Umayya bin Khalaf, akamsimulia akamwambia, mimi nimemsikia Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba innahum qatiluk, kwamba wao watakuua wewe Umayya bin Khalaf. Yule bwana akauliza, bi Makka, wataniua nikiwa niko Makka? Qala la adri, sasa mimi sijui utauliwa wapi, lakini watakuua. Sema basi mimi sitoki Makka. Kwa hiyo halafa alla yakhruj, akala kiapo kwamba hatoki tena Makka, kama watakumuua basi waje muue pale Makka kama wataweza, kwa sababu wajua tayari Waislamu washakimbia, hawapo tena Makka, wamehama, basi mimi sitoki, watanipata wapi? Qul lan yanfa'akum al-firar, sio in farartum min al-maut au al-qatl, hakutawasaidieni nyinyi kukimbia ikiwa mtakimbia kuuawa, mauti au kuuawa, hawezi kusaidia chochote. Kadhalika aya nyingine inaonyesha kwamba huwezi kukimbia mauti. Qul ya ayuha alladhina hadu, qul inna al-mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimi al-ghaibi wash-shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ala kulli hali, mtu hawezi kuyakimbia mauti. Kwa hiyo Umayya bin Khalaf ikawa aogopa kutoka, hataki kutoka, akatiwa aibu, akabezwa na wenzake, akasema basi mimi nitatoka hivyo hivyo. Ala kulli hali, wakatoka wale ashrafu Quraish wote, hakuna aliyebaki, na wakawa wanapiga ngoma huko wanawake zao, waimbaji wanaimba, wanawashambulia Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea katika suratul Anfal, sema idh zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, kumbuka pale shetani alipowapambia amali zao. Waqala la ghaliba lakum al-yawm min amri min an-nas wa inni jarun lakum, shetani akawa anawaambia hakuna wa kuwashindeni nyinyi leo katika watu, na mimi nitawanusuruni nyinyi. Shetani aliwaahidi kwamba atawanusuru wale, wakatoka ashara wa batara wa riaa an-nas, kwa kibri kabisa na jeuri. Lakini watu walipokutana, Allah anasema falamma taraa alfi'atani, falamma taraat alfi'atani, yalipoonana makundi mawili, likawa kundi la Waislamu liko huku na kundi la makafiri liko upande mwingine. Nakasa ala aqibaihi ay walla mudbira rajaa alqahqara, yule Ibilisi akarudi nyuma ya visigino vyake akawa anakimbia. Waqala inni bari'un minkum, mimi niko mbali na nyinyi. Inni akhafu, inni ara ma la tarawun, mimi naona msiyoyaona. Mkitazama hapa naona mambo si mazuri, kwa hiyo mimi na nyinyi tuachana hapa, nyinyi endeleeni. Inni akhafu Allah, mimi namuogopa Allah. Eti Ibilisi amuogopa Allah, wale ndio waogope. Inni akhafu Allah, lakini tayari kashawashawishi, kashawaleta. Wallahu shadidul iqab. Al-Anfal, sababu sura Al-Anfal kwa kiasi kikubwa sana yazungumzia vita vya Badri na yaliyotokea Badri na ushindi wa Badri. Kwa hiyo wakatoka mushrikun, anasema falamma alimat Quraish bidhalik arsalat 950 rajula, walitoka watu 950 lihimayati irihim wa tijaratihim, kwa ajili ya kwenda kuuhami msafara wao wa chakula na biashara zao, kwa sababu kuna al-iru wan-nafir. Ir ni msafara ambao umesheheni vyakula tu na mavazi na vitu vingine, si msafara wa vita. Na nafiri ni msafara unaotoka na silaha, kwa hiyo unaitwa dhatu shauka, msafara wenye miba. Na ule ambao hauna silaha ambao ni ir, unaambiwa ghairu dhati shauka, usiokuwa na miba, hauna silaha. Kwa hiyo Waislamu wao walitoka wakiwa hawakubeba silaha za kutosha, na wale walikuwa kina Abu Sufyan hawakuwa, walikuwa ni ir, ni msafara tu wa kawaida. Sasa watu wa Makka washirikina wanakuja na an-nafir, wanakuja na silaha kwa ajili ya kupambana, na walikuwa watu 950. Ina maana walikuwa ni mara tatu ya Waislamu. Ukiangalia Waislamu ni 310 na washirikina 950. Kwa hiyo ukizidisha mara tatu, 300, tujalie 315 Waislamu. Kwa hiyo ukizidisha mara tatu yao utapata bado 945, bado hawajafikia idadi ya washirikina. Kwa hiyo washirikina walikuwa ni zaidi ya mara tatu ya Waislamu. Fasara ilayhim ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, akawaendea wao Mtume sallallahu alayhi wasallama biman ma'ahu, na aliyo pamoja nao, au na wale waliokuwa pamoja naye, ndio sawa sawa, na waliokuwa pamoja naye, biman, na wale waliokuwa ambao ma'ahu, wako pamoja naye. Waqatalahum qitalan shadida, na akawapiga wakapigana wao mapigano makali. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza aliwataka ushauri, kujua watasema nini watu. Katika ushauri, mnasemaje jamaa? Msafara ndio umekimbia wa Abu Sufyan tumeukosa, lakini watu wa Maka ndio hawa wameingia, wanakuja na msafara wao, wataka vita, wasemaje? Akawataka ushauri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saadi akasema, qad amanna bik wa saddaqnak, sisi tumekuamini wewe na tumekusadikisha. Washahidna bi anna ma jita bihi huwa alhaq, na tumeshuhudia kwamba kile ulichokuja nacho ni haki, na tukakupa katika hilo ahadi zetu na mikataba yetu juu ya kukusikiliza na kukutii. Kwa hiyo wewe fanya lile unalolitaka, famdhi lima aradta, fanya, elekea ulifanye, litimize lile unalokuwa umelikusudia. Fanahnu mak, sisi tu pamoja na wewe. Fawallahi law ista'radta bina hadha albahr fakhudtahu lakhudnahu ma'ak. Saad anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na apa kwa Allah, lau kama utatudhihirishia hii bahari mbele yetu, ukenda kwenye bahari ukatupeleka mpaka baharini, ukaiingia bahari, basi na sisi tungeingia na wewe. Hatuwezi kubaki nyuma kwamba tutakwenda kufa baharini, tutaingia hivyo hivyo. Ma takhallafa minna rajulun wahidun, asingebaki nyuma katika sisi hata mtu mmoja. Wama nakrahu an nalqa aladuwa ghada, na wala hatuchukii sisi kukutana na adui yetu kesho. Na Miqdadi bin Amri akasema, imdi ya Rasulullah, nenda ya Rasulullah, pitisha maazimio ya Rasulullah, fanahnu ma'ak, sisi tu pamoja na wewe. Wallahi la naqulu laka kama qalat banu Israila li Musa, na hapa kwa Allah tutakwambia wewe kama Bani Israila walivyomwambia Musa, fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Bani Israili walimwambia Musa, nenda wewe na Mola wako mkapigane, sisi tuko hapa tumekaa tuwaongojea. Walifanya ujeuri baada ya kuambiwa udkhulul arda almuqaddasata allati kataba Allahu lakum, ingieni katika ardhi takatifu hii ambayo Allah amekuandikieni nyinyi. Qalu inna fiha qauman jabbarin, wakasema mna ndani yake watu majabari.
Wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, na sisi hatuwezi kuingia mpaka watoke. Fa in kharaju minha fa inna dakhilun, wakitoka na sisi tutaingia. Sasa tutoka vipi? Si mpaka mwatoe? Fa in yakhruju minha fa inna dakhilun, wakitoka katika mji huo na sisi tutaingia. Tutokaje na wao wanaishi hapo? Kwa sisi hatuwezi kwenda hao jabbarin. Qala rajulan min alladhina yakhafun an'ama Allahu alayhim, wakasema wale watu wawili katika wale waliokuwa wanamuogopa Allah, Allah amewaneemesha juu yao. Udkhulu alayhim albab, ingieni kwa wao kwenye mlango. Fa idha dakhaltumuhu fa innakum ghalibun, mkiingia mlangoni pale nyinyi mtawashinda tu. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, na kwa Allah peke yake mtegemee ikiwa nyinyi ni waumini. Wakasemaje? Qalu ya Musa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Kawaambia Musa, sisi hatuwezi kuingia maadamu wako humo, kwa hiyo wewe nenda na Mola wako mkapigane, sisi tunawasubiri hapa, tunangoja hapa, ukishinda sisi tutakuja. Allahu almusta'an. Musa aliudhiwa na jamaa zake kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo Miqdad bin Amr amwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tutakwambia kama qalat banu Israila li Musa fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun walakin idhhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun. Na sisi tunakwambia nenda wewe na Mola wako mkapigane, na sisi pamoja na nyinyi ni wenye kupigana vile vile. Fasurra ar-rasul sallallahu alaihi wasallam min jawabihima, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahishwa na jawabu yao. Wasara biljaysh hatta wasala ila ardhin sabkha, akienda na jeshi mpaka akafika katika ardhi kame, laisa fiha ma'un, hakuna maji katika ardhi hiyo. Faasbaha almuslimuna itasha, wakapambaukiwa Waislamu wakawa ni wenye kiu. Baadhuhum junub, na baadhi yao wenye janaba. Wa baadhuhum muhdith, na baadhi yao wana hadath. Fa arsala Allahu alayhim matara, akawateremshia akawapelekea wao Allah mvua. Sala minhu alwadi, ukachirizika kwa mvua hiyo wangwa. Fasharibu watawadhau waktasalu, wakanywa wakatawadha wakaoga. Wasanau alhiyad wamalauha, na wakatengeneza mabirika mahodhi na wakayajaza. Walabidat al-ardu, na ikatota ardhi. Hatta thabatat alaiha alaqdam, mpaka zikathibiti juu yake nyayo. Amma almushrikuna, ama washirikina, fa inna almatara wahala ardahum, washirikina mvua iliwakwepa, iliwapa ukame katika ardhi yao, walipata aradi tu na mingurumo, basi hakuna mvua la ardhi yao ikawa kame. Hatta saru la yastati'una al-irtihala, mpaka wakawa hawawezi tena kusafiri. ومصداق ذلك قوله تعالى وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قulubikum ويثبت به الأقدام. Na akateremsha juu yenu kutoka mawinguni maji, kutoka mbinguni akateremsha maji ili awataharisheni kwayo na awaondosheni ninyi uchafu wa sheitani, na ili apate kutia nguvu juu ya nyoyo zenu na athibitishe kwa maji hayo nyayo muwe madhubuti. Allahu akbar. Waayada Allahu almuslimina bilmalaika, na Allah akawatia nguvu Waislamu kwa kuwapelekea malaika. Fanhazama almushrikun, wakashindwa washirikina. Watabi'ahum almuslimuna yaqtuluna wa yasirun, na Waislamu wakawa wanawafuatia wao, wanawaua na wanawateka, wanakamata mateka.
Kawa wanaua, wakateka watu karibu, wakaua karibu watu 70 na wakawateka watu zaidi ya 70 vile vile, yani idadi kama hiyo. Fakutila min almushrikina 70 rajula, wakauawa katika washirikina watu 70. Minhum Abu Jahl, akiwemo katika wao Abu Jahl aliuawa pia vile vile. Wa usira minhum 70 asira, na walitekwa katika wao mateka 70. Wa kutila min almuslimina 14 rajula, na wakauawa katika Waislamu watu 14. Thumma amara ar-rasul sallallahu alaihi wasallam bidafni qatla almuslimina walmushrikin, kisha akaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwazika waliouawa katika Waislamu, yani walizikwa sehemu yao, na washirikina wakatupwa katika visima, fil qalib, katiwa katika mashimo. Warajaa ila almadina, na akarudi Madina Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walamma qarabaha, ile haijathibiti, alipoikaribia Madina, talaqathu alwalaidu bidufufi yunshidna talaa albadru alaina, walipoikaribia Madina wakampokea wao watoto na madufu, wakawa wanaimba talaa albadru alaina. Hili nitakuja kutulia maelezo mara nyingine kwamba hili halijathibiti katika wakati huu wala katika wakati wa hijra. Masala ya ushauri anayotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watu imeelezwa katika Sahih al-Bukhari, masala ya kwenda mpaka Bark al-Ghimad, kwamba wallahi law sirta bina ila Bark al-Ghimad lajaladna ma'aka man dunahu hatta tablugha fadaa lahu bikhair. Thumma qala alayhi salatu wassalam ashiru alayya ayuha nnas, alikuwa anawakusudia Ansar. Haya ameeleza na Bukhari, kadhalika wengineo katika wanawachuoni wameeleza habari hizi katika Sira Ibn Hisham, katika Sira Ibn Kathir, kadhalika katika Sahih Muslim. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa katika uwanja ule wa vita aliwaambia Waislamu, abshiru, pateni bishara, wallahi kaanni andhur ila masari'i alqaum, kana kwamba mimi naona zile sehemu watakazoangukia watu, kwamba hapa ataanguka fulani. Fa'alima alqaum min hadhihi aljumla anna alharba la budda hasil au hasilatun, watu wakafahamu kwamba vita lazima vitakuwepo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anachora kwamba hapa ataanguka fulani, atakufa fulani, atauliwa hapa, fulani atauliwa hapa, na hawakuvuka hizo sehemu. Wote waliochorewa zile sehemu zao walianguka pale pale wakafa, waliuawa yani. Na ilikuwa ni msiba mkubwa kwa watu wa Makka, ilikuwa ni vilio. Allahu almusta'an. Masala ya vita vya Badri ina habari ndefu sana, kuna mambo mengi. Lakini kwa sababu tunasoma kitabu kidogo, tujaribu kutajataja baadhi ya vitu, lakini kuna habari ndefu, kuna mambo mengi na kuna durusi na kuna mazingatio mengi katika Badri. Lakini leo tutatosheka na haya kwanza, kwa sababu wakati umekwenda na darsa alhamdulillah la ba'sa bihi. Kuna swali lolote jamani? Kidogo tu. Tafadhali. Wafika bara.
Jana inatumika kwa Makhawarij kabisa kwamba kufaa wanachuoni katika Somalia ndio wamesema yeye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema katika msafara na wao hapa ndo hoja yao wenyewe wakufaa na matukio kama haya, baadhi ya watu mbalimbali wanajinasibisha na mambo ya jihadi, akafanya matukio ya kuteka sana kwenye aya.
Sababu takiwa lithibitishwe ile jambo kubwa kwanza ni jihadi. Nataka lithibitishwe hilo lenyewe kwanza ni jihadi, hiyo wanaopigana wao.
Wao.
Wadai tu jihadi, lakini si jihadi, si jihadi waliopigana wao.
Sawa, shehe, kuna suala la uporaji kwamba.
Kwa hiyo ni sehemu katika sehemu ya wizi wa mali za watu. Wallahu a'lam. Naam, swali nyingine. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Kitabu ni maiko leo au ngoja na vitabu baadhi na baadhi.